Ujumbe wa mbunge wa Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa, kuhusu hali ya mbunge wa Singida Mashariki, Mheshimiwa Tundu Lissu, una tahadhari kubwa kama ukiusoma ndani ya mistari, yani reading between the lines.
Reading between the lines, between the lines.
Mchungaji Msigwa ametumia Instagram kutoa update mpya ya hali ya Lissu aliyelazwa katika hospitali jijini Nairobi nchini Kenya, na si habari ya kutia moyo sana. Akiweka picha hii, Msigwa ameandika, "Maombi, maombi, maombi, endeleeni kumwombea Lissu." Ujumbe huo una fumbo kubwa na hautoshi kuwapa moyo wa Tanzania kuhusiana na ahueni ya mwanasheria huyo nguli aliyeliliwa na wengi baada ya kunusurika katika jaribio la kutoa uhai wake na wale waliojipatia umaarufu kwa jina la watu wasiojulikana.
Wasiojulikana.
Jitihada za kuwajua watu hao wasiojulikana zinaendelea kufanywa na vyombo vya usalama. Mheshimiwa Tundu Lissu anapigania uhai wake baada ya dazani za risasi kuushambulia mwili wake na kumfanya apoteze damu nyingi. Bado hakuna jibu la kutia moyo la hali yake sasa, japo ni wazi kuwa itachukua muda kurejea katika hali yake ya kawaida kutokana na ukubwa wa shambulio. Cha msingi, kama alivyotusihi Mchungaji Msigwa, Mheshimiwa Lissu anahitaji maombi yetu. Subscribe sasa kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.